Mbona una wasiwasi sana?
Nimepotea.
Kivipi?
Yaani nimepotea tu.
Umetokea wapi?
Nilikuwa natokea Mtakoba.
Na mnaelekea wapi?
Nilikuwa na mwenzangu, mpenzi wangu ndo alikuwa anapajua kule tunakoelekea kwa shangazi yake.
Hapa tuna mgonjwa.
Jamani.
Jirani, karibu tupo.
Njoo upate kiti. Naomba nichukue sasa hichi.
Asante jirani, karibu.
Asante.
Tupe kiti.
Karibu tu.
Hapana kiti mama, naomba tu nikae kwa chini hapa.
Utakaa tu chini.
Pole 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 pole. Pole pole.
Jirani, umeona haya mambo jamani. Sio imekuwaje?
Jirani kafanya nini huyu?
Sijui.
Jamani, kaumia.
Tulia.
Karibu kijana. Mara karibu.
Jirani kiti. Karibu kiti.
Mimi chukua kiti kingine, chukua kiti.
I say, Mama Johari, huyu kijana nimemuokota msitu wa Jongwe.
Be. Jongwe?
Ndio. Unaona? Sasa nikawa mimi nimechukua pikipiki. Nimechukua pikipiki katika kumfuatilia yule Johari.
Sawa. Sawa.
Nilikutana na Rozi. Rozi akaniambia kwamba Johari amemuona akiwa na kijana fulani wamebebana kwenye pikipiki wanaelekea Jongwe.
Yaani imekuwa kwaje mpaka ukafika hapa?
Ilikuwa hivi.
Aisee dadangu, pole sana. Pole sana kwa aliyokukuta. Kama hutojali, niliomba nikufikishe maskani kidogo, ujaribu kupumzika, baadaye tutazungumza zaidi kama hutojali. Lakini
Kwani hapa ni wapi?
hapa ni kijiji kimoja kinaitwa Makaporu, sijui unapafahamu.
Makapolu?
Nikawa na mimi nimechukua nini? Pikipiki. Nikaanza kuwafuatilia kwa nyuma. Lakini nilipofika kule mbele nikakutana na huyu kijana. Ametoka pale msituni, anakimbia, akaniita, akanisimamisha, akaniambia kuna mtu hapo ana hali mbaya. Nikawa nimemchukua huyu kijana tukaenda. Tumefika pale nikamkuta huyu kijana kweli ana hali mbaya kweli kweli. Nimemchukua nikawa nimempitisha pale dispensary pale, unaona, akawa amepata matibabu na wakadai kwamba ameumia sana sehemu ya kichwa.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana nimemfikisha hapa. Sasa kwa vile amefika hapa, nataka nirudi na huyu kijana, maana nimemtoa mbali kijiji jirani. Nataka nimrudishe huyu kijana ili akaendelee na pilika zake. Kwa hiyo kijana ataendelea kukaa hapa hadi pindi atakapopata nafuu, tutajua tunafanyaje kuhusu ndugu zake. Unajua jirani, kama unavyojua maswala huwa yanakuja tu. Kwa hiyo kama limekuja hili, basi lazima tuweze kukabiliana nalo.
Umefanya vizuri Bajwali wangu, mume wangu. Umefanya vizuri mno kumsaidia.
Unaona?
Kijana. Wewe kijana. Umefanya vizuri sana. Mwenyezi Mungu atakulipa, asante. Hata kama simfahamu huyu kijana, lakini umefanya vizuri sana kumsaidia. Mungu akubariki sana.
Toto, toto,
Yaani mtoto wa jirani analia kweli.
toto. I say
Umefanya vizuri sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
toto.
Sawa.
Jirani unataka bonge bonge. Sasa unasikia, mimi nataka nimpeleke huyu kijana kwa sababu na yeye pia alikuwa na safari zake.
Sawa.
Kwa hiyo naomba huyu apumzike hapa kwanza kwenye hewa hapa nje, na mimi sichelewi kurudi.
Sawa.
Sawa?
Haya mume wangu.
Haya.
Mama, mimi naondoka.
Haya. Haya. Karibu.
Asante.
Jirani, umeona haya mambo sasa?
Fanya nini?
Sijui. Tumeyasikia.
Jamani.
Tizama tu hali yake ilivyo. Hajielewi. Anaumwa.
Umemuulizia anaumwa nini?
Bado Siende kumuulizia. Ngoja labda nikamuulizia.
Nikamuulizia tu basi.
Naam.
Sipafahamu.
Tunaweza tukaongozana?
Ah, tangulia tu.
Wa sister. Wa sister.
Be! Yaani Kelson inakuwa na mauzi.
Wewe
Vipi mdogo wangu?
naye jau. Muda wote ndani, muda wote ndani inakuwaje sasa?
Ndani ndio penyewe mdogo wangu.
Kwa sasa sikiliza.
Eh?
Katika mitikasi yangu huko nimetoka zangu huko nilikuwa nimeenda kutembea tembea kule ziwani. Unaona? Sasa kuna mtu nikamwona kwenye mazingira ambayo sio rafiki.
Mtu ukamwona kwenye mazingira sio rafiki.
Naam. Unaona? Sasa nilichokifanya, Watanzania sisi ni waungwana.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo nilichokifanya ni kumchukua na kumleta maskani hapa. Unaona?
Kamleta hapa nyumbani.
Kwa hiyo naam. Wa sister? Wa sister? Dakika moja. Alafu upunguze mdomo, unaongea sana, punguza mdomo sister.
Lazima niongee mdogo wangu.
Sasa huyu unayemuona hapa ni sister yangu, unaona? Na naishi naye hapa maskani. Unaona? Kwa hiyo usijisikie vibaya sana kwamba nimekuleta afu nimekutelekeza na sister. Yaani huyu hana noma, alafu nimeshampanga kila kitu. Si unaelewa? Unaona?
Haya.
Kwa hiyo sister kaa naye peace, mtoto wa watu. Si unaelewa?
Sawa. Samahani mdogo wangu, sijui unaitwa nani?
Uzuri mazingira yote unayaelewa.
Mimi naitwa Joali.
Naitwa Joali. Sawa. Samahani mdogo wangu, nakuomba toke kidogo.
Sasa kidogo nenda kakae basi usichoke sana. Sema sister naye ushakwambia punguza mdomo. Yaani una shida, yaani unazungumza sana, unazungumza sana.
Sasa nipunguze mdomo wa nini? Lazima nikuulize.
Au ulikuwa unasemaje?
Mtu unasema umemtoa kando kando ya ziwa. Je, ikiwa jini mdogo wangu itakuwaje?
Mimi imani hiyo sina bwana. Yule binadamu wa kawaida. Alafu ukimwangalia ni mtoto wa kike kama ulivyo wewe.
Tatizo mdogo wangu, unakuwa jeuri, unaacha kusikiliza mi dada yako.
Sio kwamba nakuwa jeuri, mimi nakuchana, unaona? Kwa hiyo punguza mdomo. Yaani wewe ukipunguza mdomo kile kitu mimi nakifix.
Basi mdogo wangu nimeshakuelewa.
Habari?
Salama, shikamoo.
Marhaba, jambo. Vipi za mida?
Nzuri. Za huko utokako.
Safi. Mbona naona kama kuna sura ngeni hapa?
Sura ngeni. Ni mgeni.
Mgeni
Kaletwa na mdogo wangu.
yaani yupo upande, yani maana wageni si wapo upande wako na upande wangu.
Nakwambia hivi ni mgeni kaletwa na mdogo wangu.
Sio ndugu yetu maana yake.
Hivi maswali ya nini?
Si nataka kujua.
Nimekwambia ni mgeni. We jali kula kulala. Una shida gani?
Kula mimi nachokuuliza na kuulizia kuhusu mgeni.
Bana usinichanganye.
Ina maana wewe kama sio ndugu upande wako au kama sio mimi najua sio ndugu yangu. Sasa kama ndugu sio wa kwenu, mmemwokota, inatakiwa uniambie kitu kama kwamba bwana huyu tumemwokota, tumemleta hapa.
Nimekwambia usinichanganye. Nimeshamaliza kukwambia usinichanganye. Ingia ndani.
Sasa ila ujue kabisa yatakuja ya kuwakuta hapa, alafu mtakuja kuniambia kwamba mtanikumbuka ujue.
Nimekwambia ingia ndani. Nimekwambia ingia ndani.
Keli, bwana shemeji.
Oya.
Nimefika pale nyumbani nimekuta kuna sura ngeni. Nimemuuliza dada yako anasema ni mgeni ambaye wewe umemleta wewe. Huyu umemtoa wapi?
Yaani shida yako umekuja unaanza kuna nini huku na nini kuleta tantalila zako, yaani hauelewi kwamba ni mazingira gani yule mtoto wote nimemsaidia mpaka nimemleta maskani. Alafu unafika hapo unaanza tu kunifokea, unanifokea, unanifokea, nashindwa kuelewa shida ni nini.
Sasa bwana shemeji, wewe unamsaidia, wewe mwenyewe umesaidiwa, alafu bado unamsaidia tena mtu mwingine, unamleta.
Kwa hiyo unanifokea sasa. Unanifokea. Unanifokea sasa.
Sikiliza, mimi shemeji yako, sawa?
Unanifokea?
Nimekuleta pale kukusaidia. Na wewe unaniletea tena mtu, unaniletea mzigo mwingine, maana yake nini?
Haya unatakeje sasa? Unatakeje sasa? Unatakeje sasa?
Keli, unajua angalia mipaka, angalia mipaka, sawa?
Unatakeje sasa?
Wewe si una kwenu, kwani usiende kwenu? Mimi nimekuchukua kule kuweka hapa ili kidogo na wewe utulie, nimekupa na kazi hizi, upo na wenzako mnashinda vijiweni hapa, au si?
Oya, oya.
Bado unaniletea mambo, unanichukua tena mzigo mwingine unaniletea nyumbani. Hivi hali ngumu wewe hujui eti.
Eti hali ngumu na wewe wenyewe yani. Yaani kwa wanaume nao unasema una hali ngumu wewe.
Sasa wewe acha ushamba.
Unalishwa na mwanamke unasema una hali ngumu wewe.
Sasa na wewe utaondoka. Sasa siku nyingi unaondoka unaenda kwenu.
Hapo nina mashaka na wewe mpaka sasa hivi una mtoto, si unamaanisha nini?
Unaondoka.
Nina wasiwasi na wewe. Oh shit. Yaani mtu tu inakuja linakuvuruga na maswesi yako kibao halafu nakuja kukuletea mambo ya ajabu.
Vipi kijana?
Safi mzee wangu.
Aise, pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante mzee wangu.
Maana ninavyoona hivi kwa jinsi hali inavyoendelea kuna unafuu mkubwa sana. Acha kulia.
Unajua kinachoniuliza mzee wangu, najiuliza majeraha nimeyatoa wapi?
Ina maana hukumbuki?
Sikumbuki chochote mzee wangu.
Hukumbuki chochote?
Ndio.
Wakati wewe nimekuokota kwenye msitu wa Jongwe.
Jongwe ndo wapi?
Ndio. Kwa hiyo mpaka hapa ulipo yani huna kumbukumbu yoyote ile. Kwanza wewe unaitwa nani?
Huwezi kuamini mzee wangu, hata jina langu mimi silikumbuki.
Ha! Yaani usijue jina lako. Namaanisha kwamba umepoteza kumbukumbu.
Sikumbuki chochote mzee wangu.
Kwa hiyo yani unamaanisha kwamba hufahamu ni namna gani ulivyoenda hadi ukafika pale msituni.
Sijui chochote mzee wangu. Kwani wewe ndio umenisaidia?
Ndio, baada ya kukuokota nikawa nimekupeleka pale dispensary ukapata matibabu ya awali. Ila baada ya kuwa tumefika pale walidai kwamba ulikuwa umeumia kidogo sehemu ya kichwa na hali yako wakasema baadaye itakuja kurejea kama kawaida.
Kwanza mzee wangu, asante kwa kunisaidia.
Sasa ngoja nikuletee shati uweze kujistiri.
Sawa. Ina maana pori la Jongwe wapi? Na imekuwaje niko hivi? Nimepata ajali, nimepigwa ama
Kijana, ili hapa shati utakuwa unavaa
Inshallah. Asante sana mzee wangu.
kutokana na
Asante sana mzee wangu.
kinani. Aisee, pole sana.
Asante sana mzee wangu, Mungu akubariki.
Pole sana. Sawa, jikaze.
Sawa mzee wangu.
Jikaze. Naamini mimi utapona tu, utarudi kwenye hali yako, sawa?
Sawa sawa, nashukuru mzee.
Haya. Ngoja nitoke kidogo.
Sawa mzee.
Haya.
Bora mimi niendelee kuwepo hapa.
Haya.
Makalanga. Wewe Makalanga. Wewe Makalanga wewe.
Dada, wengine tunaumwa. Utakuja kutuua bure. Mbona makelele?
Wewe Makalanga, na hapo unafanyaje?
We nani?
Mimi nani? Kwaona jichomoa. Wewe sio Makalanga wewe. Uliyetoka maskani na Johari wewe.
Dada, mimi sio Makalanga. Huyo Johari simtambui, wewe sikutambui. Yaani sielewi chochote unachonieleza mimi hapa.
Kwa hiyo nifahamu mimi.
Wewe unanijua mimi?
Nakujua ndio.
Kivipi?
Nakaa ukijua hapa ulipo ni kwa Johari. Na Johari umemtorosha wewe mwenyewe. Na Johari ni mwanafunzi. Babaka akija kujua kwamba ndio uliyemtorosha utamjua. Sijui umenielewa?
Dadangu, hebu nisikilize. Huyo Johari simjui. Na mimi nimemtorosha kivipi? Mimi hapa nilipo naumiza kichwa, nawaza haya majeraha nimeyapataje? Na wewe mimi unanijuajuaje?
Ah, naonekana dishi imeyumba.